Cha Nyakinyua katika kaunti ndogo ya Kuresoi, kaunti ya Nakuru, wameandamana na kubomoa kwa hasira sehemu moja ya upikaji pombe haramu ya chang'aa baada ya mzee mmoja wa umri wa miaka 55 kufariki baada ya kubugia pombe hiyo. Inaarifiwa kuwa marehemu James Kimani alifariki baada ya kunywa pombe hiyo jana usiku na kukosa kufika nyumbani, ambapo familia yake iliarifiwa kuhusu kifo chake asubuhi ya leo.
Tumeamkiwa na kifo, na mwenye amekufa sio mwingine ni baba yangu, na imekuwa ni uchungu kwa sababu hili jambo limefanyika, na limefanyika sio kwa sababu aliuliwa ama ni kwa sababu alikula sana chakula akashiba. Alikufa kwa sababu ya chang'aa. Ni mwanaume mwenye ana nguvu yake, mwenye alikuwa na maono na alikuwa na kesho yake. Na pia sisi tuna watoto na pia kuna watoto wadogo ambao ameacha nyuma. Amekufa na amekufia hapa nyuma yetu. Na amekufa kwa sababu alikunywa chang'aa, akazidiwa, akashindwa kwenda nyumbani.
Hii area ya Tombo na Sirikwa tuko na maaskari ambao tuko na station. Maaskari wamezoea pesa kuliko kufuatilia haki na ukweli. Sasa kama huyu mzee jana tulikuwa kuchimbua kaburi ya mwenzake hapo, mjirani yake, alitupita hapo, kumbe amekuja kukunywa chang'aa. Na saa hiyo maaskari hapa ndio wanakaa, chifu wako pande hii, chifu ni kusunguka ni pesa. Tafadhali mzee kabla hajatolewa hapa, hii maaskari wenye wako area hii wachunguze kabisa.
Sasa hii ni maneno imekuwa uchungu sana katika area yetu. Tunaomba serikali mtusaidie kabisa, mkomeshe hii pombe.